Tijo.
Yes.
Yeah.
Ian, wewe ukinyolewa unafunga macho juu ya manywele?
Yeah.
Mi nafunga macho juu nasikia poa. Ama kunyoa si kusikia poa.
Yeah. Hii place ni zile ni Southside Chicago jo. Unajua zile zinaitwanga Chiraq.
Yeah, you can.
So Kasipul anafaa kukama up na nini jo.
Oh, Shaita.
Nilicheki.
Yeah, jo. Yeah, kuna raha ilishikwa ikiwa kwa boda. Raha za Kenya ni bambaga sana. The first place hizo hepa ni kwa boda. Unajua ni boda ndio itachekiwa, alishikwa Isebania.
Isebania.
Alikuwa anataka kuingia TZ.
Alafu wana upitia border control.
Yeah.
Kuna borders, zimefunguliwa majuzi. I'm not encouraging anyone, but
Yes. Iko Nini.
eko nene.
Iko nini?
Episode 454. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na Jemo wa Mtaani TV, and apart from ye kuwa content creator, ye ni Gen Z. So tumesema acha tulete Gen Z leo jo tusikie jo.
Original. Yeah.
'Cause of course kuna time unamwonaga akihang out with Rapcha the Scientist, si ndio?
Yeah.
Chizi podcast mazee.
Yeah, big up.
Yes sir. Yeah, so Jemo, unaendeleaje jo?
Mazee mi niko fiti.
Yeah, content creation nakupelekaje?
Content creation inanipeleka poa. Unajua lazima tu ufanye wewe unajuanga mambo ya God ukuangi.
Yeah.
God anasemanga atarudishia watu zile miaka walipoteza. So mi nimezurura sana nikitafuta ka space, but saa hizi for the last 4 months naweza sema inanipeleka poa.
Okay.
Space iko. Stafuti kama kitambo, so ni kuipanua tu.
Yeah, okay, pia mi napanuaga vitu. Okay. Siwezi kata. Yeah, inabidi. But nini, kitu moja ile lazima nikupatie flowers for ni uko dedicated kabisa. 'Cause nakumbuka, I think the first time tulipatana kwa Dr.
Kingori.
Kingori.
Ilikuwanga pale Wicked Edition.
Yes.
Niliwachekingia hapo. Mlikuwanga hapo nje.
Yes.
Nikakam nikawajulia hali. Tulibonga ukaniambia niende ni push push. Kwanza unajua hata kama kuna kitu nilifanya ni push, ni wewe kuniambia una shooting na tenje. Na mimi sasa niko na tenje kwa mfuko, juu unajua mimi nadhani hizi ma production jo ni kamenje.
Yeah.
So mimi watu wangu wanaelewa nikisema kamenje. Mwafu unajua huko na watu wa
Yeah,
Yeah,
Amerika.
wanaelewa jo. Hata kama si ni wazee jo tunaelewa Kamenje.
Kamenje. Yeah.
Oh, yeah.
Juu unajua si tenje, like in our language ni radio.
Kamenje.
Okay, although kuna Kamenje mbili Nairobi, eh?
Oh.
Yeah.
Pia kuna Kamene.
Kuna menje, kuna kamenje.
Kamene goro. So hiyo day nilipatananga na nyinyi, nilijiambianga niende ni push. Alafu nacheki hiyo day huko unanijua. Like ulikuwa unashangaa huwa nakugotea tu kama mtu tu. But saizi unanigotea Mtaani TV.
Yeah.
Nikasema niende ni push.
Si.
Na usisahau your mic jo.
Oh, sawa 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 sawa.
Yeah, usisahau. Hii lazima ukuwe nayo hivi. Ama umrushie headphones ajisikie.
Yeah.
Yeah, 'cause si ati ana nywele itamsumbua. Unajua soko na nywele ndio headphones waga zinawasumbua kabisa.
Aya, ni sawa. But hiyo day nililink na nyinyi, ilikuwanga day poa, alafu oh.
Yeah, see. Ngoja tu. Ndio at least kuweza kujisikia. So usisahau, utanotice siendi anywhere away from hapa.
Oh. So tutaanza tena ma?
Zi, tutaendelea tu.
Oh.
I think tutaanza tu na hiyo place ya hiyo siku.
Ile siku ya Wicked Edition.
Yes.
Oh.
So ulikuwa ushasema vile tulikuinspire, alafu I think tukabonga juu ya Kamenje. So I think tunaipick from your story ya Kamenje.
Oza. Nasikia iko mbali, ndastika hapa.
Yeah.
Ndastika hapa, ndaacha mashughuli.
Yes, yeah. So unaweza move tu as long as usisahau mic.
Sawa.
Utacheki nikimove, hatutanotice na kimove tunaendaga nayo.
Sawa.
Niko usijali, hata mimi nilikuwa nachoma tu kawe.
Kichwa ina turn but hauisahau.
Yeah, before, yeah.
Yeah, kila mtu aga hivyo. Yes. Yeah, so tuko tunabonga juu hiyo siku ya
Tulipatana hapo nje ukaonyesha menje, alafu tuende Wicked Edition.
Wicked Edition.
Yeah.
Eh? Okay.
So
So I think ulikuwa ushabonga juu ya Menje, yeah. So maybe tubonge juu ya what ulifanya baadaye after hiyo siku.
So after hiyo day sasa vile tulilinkingi mazee, nikaenda nikasema nikae studio nijitume.
Yeah.
Juu unajua nyinyi pia mnaekeleanga daily.
Yes.
So mimi ile platform yangu yenye inakuanga imeshika sana ni TikTok.
Yes.
Hiyo mtaa na sipendi kuitwa TikToker. TikToker sina kamba ama.
Z.
I think kuna vitu mob zile supatiaga meaning zile haziko. Nikaa kuna raya ishainiulizaga, mwafu mbona umevaa pink?
Hey, juu mtu alikwambia pink haifai kuvaliwa na boy. Sa umeona pahali nikisema nauza matako kutoka leo, sijasema hivyo. So naweza vaa pink, unajua.
Yeah.
Kuna vitu wasopatiaga meaning haiko.
Mm.
So usijali juu ya vitu kaa hizo.
Ah, wewe acha kujali. But unajua TikToker, wasi wengi wakisikia wewe ni TikToker, wanakuangalianga hivi. Oh, TikToker una Ian, TikToker unasemaje? Like TikToker, ukisikia mtu ni TikToker.
Unapenda kuzitoka.
Okay. First, side the fact that I understand content creation. I would assume that's where you post your content. Yes. So regularly. So mara kwa mara. So if you're used to the platform, you become a TikToker.
You become a TikToker.
Si tunaitangwa YouTubers.
Oh.
Yeah.
Ah, nyie mnanga ngori mkitwa YouTubers?
Azi.
Azi, mi sina shida.
So unajua kuna wase wapendi kuitwa YouTubers, like kama for example Obina, kuna siku nimeona amekula moto, sijui ni nani walikuwa wanampatia awards, alafu akamuita YouTuber.
Mm.
Sasa yeye anataka kuitwa, I think, media personality, ni kama
Oh, okay.
Mm.
Facebooker. Kuna kitu kama Facebooker ama FB anaitwaje?
Okay.
Zizi.
Yeah.
Enyewe Facebook, unajua Facebook ilianza kabla hizo maa zikuje.
Yeah.
Facebook ni ya kitambo.
I think when you poster like kwa Facebook, just post there.
Yeah,
Very
Poster.
just post.
active.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah, I think una overthink 'cause okay, TikToker tukifikiria juu yake, naweza understand wase wanaiassociate na dancing na kina Aziad, unacheki.
Dancing na yes.
But siku hizi juu ya waseka kina Shege, najua, yes, Shege Majuice na watu kama hao, we know it's a bigger platform than that.
Majuice.
Alafu kuna wale wasee kama News Daddy wa hizi, yes.
Ule Mayolo.
So I don't think kuna shida.
Macharges, charges na manyonyo
Yeah.
Machaji na manyonyo is.
Yes, Malcolm.
Malcolm. Yeah, so
So I think una you overthink.
Hadi kuna news guys. Unajuanga news guy?
Yes, so nakwambia wewe ndio una overthink.
yeah.
Oh, mimi na overthink eh.
Yeah.
Yeah, au ni TikTokers.
Ah, basi mko na TikToker hapa leo basi.
Yeah. Yeah, wewe ndio ulikuwa una overthink yani.
Yeah.
Nimeacha, sita overthink tena.
Yes. As long as wewe mwenyewe unajua kile unafanya, hufai kujali how someone else is perceiving it on the other side.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah. So but jueni Msee wa Mtaani TV lazima tubonge juu ya vitu kadhaa na wewe. Na the number one thing tunaenda kubonga ni juu ya Ma3. Ma3 inaitwa Uppercut. Si tulikuwa masaiza na nyuki, alafu tunasikia watu wamenyuria ndani ndani.
Mm.
Kuna mtu hata alidedi kwa Ma3 ama ilikuwa tu ma injuries?
Hiyo uppercut sikucheki kama kuna mse alidedi. I think Matt ndio ilidedi tu. Like.
Bado ilikuwa na malights. Ni cheki tu nika ilikuwa upside down, but bado ilikuwa inawaka.
Na bado yeah.
So
Kama ilijipiga uppercut.
Na ilikuwa na watu walikuwa wamewaka ndani pia.
mpaka driver anawaka na yeye ni mfanyikazi, like waka.
Mm. Mm.
Hivyo.
Is a work to work.
Yes. Yes, so vile ulichekiwa accident ulifeel aje?
Mi ndasema kwanza sikufeel kitu yoyote sababu okay, mimi unachiki, for example mimi nikipata nganya hata ikiwa imesukwa aje, ndapanda ile imenyamaza, ile yenye tunaenda tukipanga viti. Unashuka mnapanga, unacheki. Hiyo mimi sipendi makelele sana kwa gari. So mi mambo ya nganya nakuanga reserved. Nazipenda zikiwa huko tu, napenda tu hiyo artistic nature yake ya nje, lakini saa kuingia ndani sipendi. So vile nilicheki, nilijiambia tu kama DJ Khaled mazee, another one. Juu inakuwa sasa ama mwafu unaweza cheki ajali ushtuke saizi.
Oh, yeah. Siku hizi sishtukagi. Mi I think ili ni surprise ama nilishtuka juu vile nasema. So tuko na hizi raya tumeenda, so tuko masaiza na nyuki.
Mm.
By the time niko na chekio news, Ian alikuwa pahali amefunga macho jo.
Ulikuwa huko?
Just jambia tuko tumeenda kwa spa. Kuna spa fulani kwa masaiza na nyuki inaitwa La Vida Salon and Spa.
Mm. Viva la viva la viva la vida.
Umsasha ishi akatuambia ameenda haircut. So vile alisema ameenda haircut, alafu Rapcha akasema ameenda massage.
Yes.
Hizi raya mbili waga mapunk mbaya.
Sasa hiyo ni Rapcha amekaa chini anapigwa massage eh?
So anapigwa massage.
Yeah.
Kwanza Rapcha alisema niguze kichwa.
Eh. Tiatolewe mawazo. Massage my thoughts.
Atolewe mawazo.
Massage my thoughts.
So si mi kuna at some point ikasema like, hii anameenda haircut, hii haircut imechukua long aje.
Yeah.
Nishaenda nijua nikapata raha imelalia. Kwa hiyo spa kuna vile kiti na kumassage,
Yeah.
Hey.
alafu ukioshwa nywele. Pata ila aje inaoshwa hiyo kichwa iko inaosha nywele na hakuna nywele. Unajua msee nilimfilm na kujua nimemfilm. Baadaye ndo namuonyesha kwa phone.
Ulikam? Yeah.
Iko like msee amefunga macho alafu anatola ati oshonaga mtu amefungua macho.
Akinyolewa kama amefungua macho.
So wase unyolewa kama amefunga macho.
Si mimi hata si nimenyolewa jana.
Kunyolewa. Ulikuwa umefunga macho?
Mbaya sana. Si lazima
Yeah.
Ulifunga macho.
ufunge macho.
When's the last time you got a haircut?
Okay, mimi sikumbuki. Mujua mtu nyolewa hivi ukiwa rada.
Z, cause unajua what happens ni unachikitwa tunywele una avoid tu zikuingie nini.
Kanaweza nuka anytime. Oh, siingia kwa macho. Oh.
Plus pale nikiwa nini nilikuwa na enjoy the back massage, you guy.
Yeah.
Nilikuwa in a serene environment.
Yeah, hiyo kiti jo.
Yes.
Yeah.
Ian, wewe ukinyolewa unafunga macho juu ya manywele?
Yeah.
Mimi nafunga macho juu nasikia poa. Ama kunyoa si kusikia poa.
Yeah. Yeah, uko na
Mimi nacheki ni.
utashtukia ile siku za, oh, ndio wasopika ngwa kiss kana wananyolewa. Okay, ina make sense. Mimi najua sijanyolewa for miaka mob sana. Sikuwa najua, but najua hizo maprank zile msewaga anafanyiwa kitu alafu unapata dem ana kama na kukiss alafu na kwa hivi unapata ni ile raya inakuangalia iko.
Ka shampoo girl kana cookies. Yeah.
Yeah, okay.
Na unajua na mimi kwanza nanyolewa na manzi. Unacheki. So manzi akisha kuseti tu, akishaeka kichwa tu hapa hivi kwa majegi, you guy.
Yeah.
Lazima ufunge macho.
Unacheki Gen Z.
So wewe si kufunga macho unawaza.
Mimi siwazi, unawaza nini kama umewekewa matiti hapa juu? Na unacheki. Niko relax tu.
So hiyo time ira imefunga macho hivi ndio na go through, I think nilikuwa na go through phone. Alafu na cheki ati ma3 imeanguka.
Hiyo madhiri ni ya route gani?
Azizi hiyo time haikuwa imeanguka, nikaeka hiyo ma3 uppercut, nikaona ile video ya ma3 kiswing. Hiyo time ndio nilicheck hiyo video ilikuwa na swing.
Hiyo hapo kati kiswing.
Haukuona hiyo video?
Ah, mimi nimecheki tu.
Wasa wali record before and after. Haukuona before?
Ah, mimi nimecheki tu after imedunda, sijacheki za before.
Kulikuwa na before, ilikuwa I think hiyo design ikienda Nyeri. Ilikuwa na nikawa walikuwa nacheza cheza nao, nikawa kuna vile wame nini, so inaweza swing swing, nikawa ina dance.
Na mati yenyewe ni ya route gani?
Walisema ni route gani jo? So hiyo ndio kitu maybe anaweza tucheki.
Wacha
Wacha niangalie nitawaambia.
Aya.
Kusikuzi najua mat sijui za Ronga Ngong ni kali sana. So yeah, baadaye ikabaki imedunda, alafu sasa nilikuwa nashindwa jo kunaendaje tena, 'cause na feel ni kama hiyo culture, 'cause hiyo culture, one thing about it is I have to give it credit, eh? Mi naweza sema even hii podcast iko nini ina exist indirectly juu ya matatu culture, 'cause matatu culture ndio ilifanyaga nikapenda rap. Mi sikuwa napendaga rap, mi nilikuwa nime grow up area za reggae, basa tulikuwa tunaisikia za kwa ma3 tukaanza kuipenda. But saizi na feel ni kama kuna ma3 ilidunda 2018 Cooperative University, watu wakaumia, wengine wakakuwa paralyzed, watu wengine wakadedi. Kuna watu iliangukia juu yao, si ndio? 'Cause walikuwa juu ya mat. Alafu sasa hii ingine pia imedunda, so na feel ni kama tunaanza kuimisuse compared to kitambo. Kitambo ilikuwa tu ma3 was just annoying, ilikuwa tu ni ngoma mob, but ilikuwaga ukiwa within Nairobi, ukiwa within nini uko safe. Saizi nyinyi hata mko safe na mko Nairobi.
So unajua kwanza hiyo mat hata nikiuliza ngani ya route gani ni juu ya place inafanya accident.
Yeah. I think ilikuwa imehayariwa kwa siku hizi nyinyi ma Gen Z, so wakati mna haya ma3 muende kuwaka out of town.
Private. I think ilikuwa private.
I think nakuwa kitu kama hiyo.
Tuenda kupiga road trip, labda ni birthday ya msee.
Yeah.
Tunasema tufike Chaka alafu turudi.
So we ukicheki vile ulicheki ime nini ulifeelaje? Imedunda? 'Cause nasema hukuwa surprised, eh?
Okay, sikuwa surprised, mi hata sikufeel anything.
Yeah.
Mi hata sasa actually kitu ilinihappenia nilikuanga zile za aya. Kuna mati imedunda. Mi hata saizi vile tunabonga hata mati ingine ikidunda siwezi kuwa ati surprised.
Yeah.
Juu unacheki recklessness.
Inabeba kasa.
Oh, inabeba ni mati ya kasa.
Oh, ni kasa. Okay.
Hiyo ni mati yenu tu.
Yeah.
Mi sijawahi, si mi napanda MSL ama Metro. Unacheki hizo zimenyamaza ni wamama na shida sasa ukipanda hizo ujipange kubeba mizigo.
Wamama.
Na usikose fare.
Ai, huwezi kosa fare huko bana. Sasa uppercut kama uppercut si Metro, mi namuelewa.
Wenye itakuwa akwambia usikose. Yeah, unaweza jipata umefly.
Niingie huko na parachute mazee. So unacheki uppercut ile ngori ili happen hapo ama yenye inafaa ama kumaliza hizo mangori.
Yes.
I think NTSA wanafaa waache mchezo. Unajuanga chairman wa NTSA?
Zi, ni nani?
Sijui jina yake, but ni mtu wa mlima. Nikimwangalia au ka mse mserious akibonga, lakini sasa unacheki implementation juu sasa mwafu. Si kuna gari mingi watu wanaweza haya waingie nazo nini na huko.
Hizo maocha.
Juu nganya imeandikiwa inafaa itoke Nairobi, ina commute kutoka Kanairo hadi Kasa.
Yeah.
Nyeri inaenda kudu.
I think hata vile umesema hivyo ina make sense. Unachiki vile hizi ma inchi developed, I think even hata South Africa wako nayo number plate waga based on region.
Huko. So utapata sijui kuna Gauteng, Cape Town, sijui Durban. I think tunafaa kuwa kufanya hivyo na ma 3. Ile ma 3 inapatiwa number plate ya place inafaa kuoperate. So number plate yako ni ya Nairobi. So ukitoka nje, alafu sasa kukuwe na the special matatus zile zinawezaenda long distance, unacheki hizo za Nairobi tu.
Yes.
But ikuwe yoyote kitu kama hii vile inafaa kuoperate tukasa, inafaa kuwa tu na number plate ya kigo past a certain level. 'Cause hizi ma 3 pia kitu nikatiaga nazo ni hazikuagi, nilikuwa nimedu video fulani tulikuwa tumedu na iya, nilikuwa nabonga hazifuatagi laws za physics, za story za like inaitagwa nini ile center of gravity. So kuna utapata hizo makona za kwenda Nyeri, that's why ilienda pikidunda, 'cause the fact that imeinuliwa sana, unajua zinakuwaga refu sana kwenda juu, haifai kuwa refu hivyo.
So COG imepanda panda.
Yes, so that's why zina flip over virahisi.
Oh.
Huyu chairman anaitwa George Njau.
Eh.
No, that's the director. But saa chairman ako na jina ingine.
Oh. Huyo Njau ndio nilikuwa naongelelea.
Anaitwa Khatib Mwashetani.
Mwashetani?
Oh, Mwashetani, okay.
Eh, hiyo ni noma.
Huyu ni chairman wa nini? Chairperson wa NTSA.
Ah.
But the director now, I think ulikuwa unamaanisha hivyo ni George Njau.
Njau, huyo Njau sasa.
Yeah.
Kuna shanga.
Njau mwafu ukiezona Njau akibonga, unaweza jiambia inaenda kuhappen in the next minute kitu anasema.
Yeah.
Kama Njau si alipatia uboy fulani Telvin. Si ulicheki story ya Telvin? Huyu mwenye alirescue madam fulani alikuwa anaenda
Nini? Oh, yeah.
Oh, ule
Ronga, ule donda. Huyo Telvin
ati mwenye kizungu fiti.
mwenye kizungu poa.
Yeah.
Sasa customer wa Telvin ndiye alikuwa anasikia kizunguzungu sasa.
Yeah.
Akapelekwa hosi.
Yeah.
Kwenda kupelekwa hosi, mara wakufishanga target ya hiyo day ya maganjo alikuwa anafaa kumake. Unacheki walifaa kumake 13K.
Oh, yes.
Lakini sasa Telvin na driver walideliver 10K. So wako less 3K, hata hawana mshahara.
Ndio alienda delivery.
Yeah.
Lakini sasa alifutwa kazi sababu ya hiyo story. Sasa Njau akasema huyu Telvin atampatia kazi.
Yeah.
Na saizi Telvin ako tu TikTok mazee anaambia watu wamchangie. So unacheki Njau ni mse.
Oh, hakupatia hiyo job?
Njau anampatia kazi itoke wapi?
Oh.
Unacheki?
Yeah, okay.
Si wacheki Njau akishabonga.
Damn.
Kwanza Njau alichukua prime time, alikuwa anaongea na wase wa Fixing the Nation. Mangware. Akaambia wase ni aje huyu Telvin ndampea kazi. So unajua wewe ukishasikia hivyo unajua Njau ni msee mpoa.
Niko sorted, eh.
Lakini sasa mazee ukitoka hapo uanze kumpigia matenje. Lakini tuseme labda anampanga. So hata Njau history ya hii nganya kudunda anafaa kuje address. Lakini sio achiki hata anything ata address.
Hatuwezi mchukua seriously.
Hakuna kitu atafanya. Ni kama tu Ruto anabonga unasema huyu jamaa. Oja mimi nikiona Ruto akibonga najuanga kitu anasema inaenda ku happen in the next minute.
Yes.
Lakini sasa hakuna kitu yenye. So I think NTSA pia hawana shughuli na life ya wasee.
No. Okay. Na huyu Telvin hawezi get nini metro ingine?
Naweza sema hivyo. Sasa okay, tulia kwanza kwa Telvin. Ule dem alisaidia anaitwa Viola. Na Viola alifutwa kazi sababu boss wa Viola hataki kufanya kazi na msee na hiyo publicity yote, so alimfuta kazi. So Telvin sasa vile unauliza kama hizi pata kazi kwa alikuwa anafanya kazi kwa, ilikuwa ngani mat gani hiyo? Invisi hapana. Nimesahau jina hiyo mat ya boy, watatuambia. Lakini sasa hiyo mat after kumfuta, so nachiki inaweza kuwa ni ngumu wase kumpatia kazi. Sababu ase wanaangalia ule mwingine alimfuta juu ya kusaidiana. So awe
Hii ni story inafaa kufuatilia jo. Kuko na details zingine mlop.
Yeah.
So dem alikuwa na do job gani?
Sina uhondo wa TikTok sasa.
oh, sasa dem sijui alikuwa anadu kazi gani, lakini boy ndio donda. So dem alikaa akapanda mat, apelekwe mtaani akagonjekea katikati.
Yes.
Lakini wote wawili saizi hawana kazi.
So story ilikuwa how vile nini vile kulienda, it was not about vile alimsaidia, but sasa Telvin alikuwaga well versed in the Queen's language, which is unusual kwa madonda wengi.
Yes.
So of course kulikuwa na hiyo highlight, wali nini, wali stop skodi zao kupeleka udem hosi, and then sasa now huu mjamaa aliget attention vile alikuwa, oh, hey,
Viola.
Oh, articulate.
anaongea yeah, he was very articulate
Ni
Okay.
with his words, yes.
maticulate mbaya.
Yes.
So of course, yes,
Na sasa dem ndio natry kuunderstand. Dem alichujwa kwani?
dem
Kwani dem alikuwa na do job gani?
Hapo kwa dem alikuwa anadu job gani? Skorada.
Eh.
Lakini ni job tu za madem. Job alikuwa anadu. Sasa huyu dem Boss wake hata kumfuta ndio siele.
Job za madem ni mob, 'cause kuna job ingine, kuna hizi job zetu, dem anaweza do hizi job zetu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Anaweza do pia hizi story za cooking and cleaning and vitu kama hizo, ile kuwa house help.
Anaweza kuwa pia job ya Telvin anaweza fanya.
Alafu pia anaweza fanya job ingine na inspecting ceilings, so interior design.
Yeah. Yeah, interior design.
So ni gani alikuwa anafanya hii? 'Cause kama itaki publicity ndio nashindwa ni job gani hii.
Yeah. Mm.
Hiyo ningetaka kujua.
But I think it's something that should be followed up.
Inafaa ichunguzwe mazee, si poa ama dem au huyo dem na huyo boy, kama kuna mtu anaweza wasaidia inafaa wasaidie.
Yeah.
Unacheki hata ni story ya nganya.
Yes.
Mm.
Na sasa hata hiyo ingekuwa mbaya, hiyo unacheki hii hapa kati yenyewe ndio imefanya accident.
Mm.
Alafu sasa Viola labda angekosa kusaidiwa, ingekuwa ni accident imefanyika kwa gari, lakini sasa ni accident yenye mmefika, mmeshukisha kila mtu, unashangaa mbona mteja ashuki, unadhani amelala, unamwamsha mteja ako sayuni, hayuko hapo na nyinyi.
Yeah. Oh.
So nikiangalia vile hata hao watu walidismiss Telvin na Viola kazi, inafanya nashangaa kwani Kanairo mazee watu wako aje?
Yeah, watu wanakuwa cold hearted hapa jo, kila mtu iko shughuli yake.
Hawangewatoa.
But tukitoka hapo cha pia tubonge juu ya, sijui ulifuatilia story ya Ong'ondo Were?
Ong'ondo Were mimi nimeifuatilia kabisa.
Yeah.
Na kwanza ni sad kwa watu wa Kasipul, si ndio? Lakini
Raya za Kasipul ziko conflicted. Ziko conflicted. Kuna wase wako sad, alafu kuna wase wako sad, na mostly wase wako sad, wako sad 'cause a human being ali lose life yake, unajua, and that's just being empathetic, unajua, we ni human. Alafu kuna wale wase walikuwa namjua na watu walikuwa namjua hawako sad. 'Cause hata nakumbuka nilicheki msee mmoja amekuwa akitetea ODM sana, na every move that ODM makes ni msee anaitwa Alai, and Alai actually wrote a very long statement akibonga juu ya Ong'ondo Were after sasa akuwe buried. Unajua wale wase believe lazima msee akuwe buried before waanze kubonga.
Ndio aanze kubonga.
Na alikuwa anabonga juu ya the fact that ODM lazima waji nini, I think ilikuwa inaitwa ODM must confront the culture of violence and political canonization of impunity. Then akasema the ODM must undertake a painful but necessary introspection. The tragic and brutal murder of the late Honorable Charles Ong'ondo Were, popularly known as Sir Charles, should not be turned into another performative ritual where political violence is romanticized and legitimate concerns silenced. Sindio? Then akabonga juu vile msee alidedishwa, alafu akasema as we rightfully look for justice, sindio? Then kuna hii part moja alisema numerous reports from his home constituency in Kasipul speak of enforced disappearances, brutal beatings and broken limbs, victims whose only crime was challenging the MP's authority.
Mm.
Whispers of fear, uninvestigated deaths and mass graves have followed his career from Meru to Homa Bay. Regional and county administrations in Nyanza and beyond have volumes of complaints tied to his name. Unacheki? So that's the sort of person Ira ilikuwa. Wase kama Robert Alai wameanza kubonga juu yake after his death. So yeah,
Kwa hivyo watu wa Kasipul umesema hawajajam?
si watu wamejam.
Oh, ni wako conflicted, eh?
Kuse, so umecheki hata yeye mwenyewe vile hiyo part ya nani amesema ni whispers from Kasipul yenyewe. Unacheki? Yeah, like from his home speak of beatings, broken limbs. Yes.
Yes.
So wakati nilicheki Ong'ondo Were amededi, kwanza mi kitu ilinishtua ni ile location yenye walimdedishia. Before, okay, si kushtuka kwanza now that sikunasikia hizi story unanielezea, si ni kama unasema tu yeye alikuwa mkora pia. Na mkora ni mtu ako na gun.
Mm-hmm.
So ni vile ili happen this time round, yeye ndiye alikuanga on the other side of the gun, lakini yeye amekuanga nayo.
Mm. Mm.
Unacheki, na watu wanasema amepeleka huyu na huyu.
Mm.
So mimi time nilicheki story yake, kitu ilifanya nikashtuka mpaka mimi ni hata vile tumekaa hapa mtu anaweza ingia hapa mwafu na atushoot ama
Yes. Yeah, inakuaga hiyo.
sababu si unacheki bana kwa barabara tena town katikati, ili nishtua sana.
Mm.
Alidedishwa, haikuwa tao, ilikuwa wapi? Ilikuwa karibu na City Mortuary.
Ni tao tu Nairobi, watu wa Nairobi Kasipul wanasema alikufia tao.
Oh, okay. Oh, okay, nilikuwa nafikiri unajua si ni old school, kisikia tao nafikiri CBD.
Oh, tao tu, tao.
Okay. Yeah, aliangushiwa hapo.
Mm.
Kaambua sasa unaweza tembea ukiingia pale.
Aya, sasa wakati alishikwa, wakati aliuliwa, nikiangalia vile hata hizo unfoldings zilikuwanga zina happen au mabodyguard, hata niliambia Jeff hiyo day, Jeff ni boys tuko naye hapa, nashangaa Jeff nani?
Yes.
Niliambia Jeff au mabodyguard wenye wako hapo, hata ukiwaangalia wakifinywa tu vizuri wanafaa wapeane story. Juu sasa tuseme for example kama huko hii anako, Kama tuseme mtu anataka kukuumiza, labda anaweza anza na Ian ama kuumiza Ian ataanza na wewe. Wewe ndio unafaa kuchunga Ian.
Yeah.
Sasa kama Ian saizi niamke nipige Ian na wewe umekaa chini unadu. Unacheki. So hiyo ndio kitu ili happen ya Ong'ondo Were, mabodyguard wake wametulia tu. Hawana mambo, hawafanyi kitu yoyote. After hapo wanampeleka hosi. After kumpeleka hosi, si ulichecking ile live venye Citizen walileta?
Yes.
Walikuwa wanaonyesha mpaka mtu fulani alikuwa amevaanga suti za white ama ndio nguo ya kazi ya white au ma forensics sijui nini. Akiingianga kujaribu kuangalia vile ili happen. Mabodyguard wakakuja wakaingia tena ndani ya gari wakakaa nyuma. Like hiyo story hata nikiona vile wanaifuatilia from the word go walitampa na evidence kibao. But sijui kama umechekiwa ameshika Isaac Kuria.
Yeah, kuna raia ilishikwa ikiwa kwa boda. Raia za Kenya ni bambaga sana. The first place hizo hepa ni kwa boda. Unajua ni boda ndio itachekiwa. Alishikwa Isebania.
Isebania.
Alikuwa anataka kuingia TZ.
Alafu upitia border control.
Yeah.
Kuna borders, zimefunguliwa majuzi. I'm not encouraging anyone, but at least yeah.
Yes. Enyewe, coming to think of it,
Ile ya youth.
yeah, coming to think of it, vile yeye amesema unaingia tu ya TZ jo. Kuze TZ mtu ingia tu kiraya. Hii hapa na manga as long as kona hepa na hepa. Unajua?
Isebania kwa hiyo pande.
Zi, Isebania ni huko Migori huko, si ndio?
Oh.
Isebania ni huko Migori.
Oh.
Afadhali angetumia hii hapa, but of course raya kaa hizo zinafaa kushikwa. Usimse tunafaa kunini. But go back to Ong'ondo Were, like one of the interesting things jo mse ni vile kuna ubuda moja alilet something slip, I think by accident. Huwa anaitwa Charles Owino. So history ya Ong'ondo mimi nilikuwa naifuatilia, and one of the things that niliwatch ile feature ya, uliwatch ile feature ya Citizen?
Gani hiyo?
Ile Citizen wali have feature, na kwa hiyo feature walikuwa wanabonga juu ya vile ule dem alidisappear 15 years ago, si ndio?
Ule Apondi Deborah.
Yes.
Apondi nilicheki NTV.
So vile nini huo Apondi alipoteaga, kuna time madhake amejama akapigia Ong'ondo. Akamwambia ni aje, mi sasa nataka kuishia kwa makarao. Umsa akamwambia unataka kwenda kwa makarao? Unafaa kujua mimi ndio na own makarao. Hiyo ni nyumba yangu. Police stations ni nyumba yangu, ama the police as an institution ni nyumba yangu. So jo vile alisema hivyo nikashindwa, kwani ufala hii impunity ilikuwa inatoka wapi? Then huyu buda anaitwa Charles Owino akaishia Citizen, si ndio? Alafu akiwa Citizen alisema nini, alikuwa I was also involved when he had a case of a lady who apparently disappeared. He married my cousin, the first wife who passed on.
Ati Ong'ondo Were ameoa kazi ya nani?
Alikuwa ameoa kuzo ya Charles Owino.
Aha.
Charles Owino alikuwa the government spokesperson.
Huyo saa Margaret
The police spokesperson.
Police spokesperson. Ule ile raia ilikuwa na kizungu mingi.
Yes. Yes.
Okay.
So nani alikuwa amemarry kuzo yake. So inakaa this is the reason why he used to get away with stuff, eh? Kwa hata hiyo, yeah.
Oh. Si pia wife yake ni karao.
Yeah, wife wake pia nasemekana alikuwa na kwa police station. Sijui kama ni karao, but alikuwa na kwa police.
Yeah.
Wife wake mmoja, mwingine.
Yes. So allegedly, yes, ni kama alisaidia ku nini, ku intimidate
Yeah.
O watu.
wenye the Apondis now. 'Cause kuna time walikuwa wamekaa mkucheki kejani.
Yeah.
Walikuwa wanataka kuingia keja ya nani Ong'ondo, akasema makarao ingia lakini hiyo asiingie. I think the sister of the missing person. Yeah. So ilisemekana, yeah.
Yeah, so hii statement sikuwa nimemaliza. Ilikuwa ni he married my cousin, the first wife who passed on. He also married the daughter of my former boss, a police officer, a very nice young girl.
He.
Unacheki? So unacheki vile alikuwa connected na makarao.
Yes.
Amemarry kuzo ya the police spokesperson at that point, na pia at some point alikuwa amemarry the daughter of my boss, a former police officer. I mean a police officer. You understand, like,
Police.
Yeah, forces zilikuwa zinamtana on you guy.
yeah. Yeah.
Kwa naona nani madem akiswing hiyo rungu.
Anabambika.
Yeah.
Ong'ondo Were anataka kufunga pingu za maisha.
Yeah.
Yeah.
So mnaona ilimsaidia hizo the family zilimsaidia ma mnaonaje?
Mi siwezi sema family ilimsaidia juu kuna ma MPs wengi wenye wanapiga impunity hapa nje na hawana hizo family. So yeye ndasema status yake tu ndio ilimsaidia ku get away, na kama wife wake sidhani kama alimsaidia sana sana. So kuna ma MP wanapiga impunity na wako hivyo.
Yes.
But pia hebu nikuulize Ian, kwani kuua mtu ni kazi mingi aje? Unajua saizi watu 11 wako ndani Na bado wanaendelea kushika wengine.
Yeah.
Unajua kile happen Kenya ufinya jo, unafinywa kende mpaka unapatiana hata mtu ayuko.
Sasa
I think ni Rapcha ndio alitupatia story ingine hapa, ilikuwa very sad. But ilikuwa very funny because ile raya unajua ni comedian. So iko inatupatia story ya vile ati kuna msee ashaitandikwa na makarao. Akimuuliza, walikuwa wanasema amecommit crime na hakuwa amecommit hiyo crime, si ndio? Alafu akamuuliza, "Who is your accomplice?" Umsa akasema, "Sawa, naenda kuonyesha accomplice wangu." Then walifika tu kwa market, akaona tu mkorino fulani, akasema ni ule
Yule ndio anatupatianga bunduki.
mkorino pia akachukuliwa tu, ni vita.
Yeah.
Wacheki. So that's the worst thing about torture. Out of this 11, I'm sure there are some innocent people hapo, alafu kuna some guilty people, but 11 people to be involved in one murder, that's too much. Mna split do aje? That's too much, 'cause kitu kama hiyo, mkiorganize, like ni loose lips sink ships, eh? So lazima muifanye mkiwa watu few sana. So I think hapo kuna wasi wako hapo strictly because of torture.
So lakini pia mwaf, hebu nikuulize, haiwezi kuwa tu ati wameekelewa. Mbona huyo mtu afinywe, alafu of all the people anaweza guess, a guess for example huyo mwenye unasema ameekelewa.
Si unajua ni threshold ya pain, eh.
Utapatiana tu best yako. Unafinywa tu vizuri hapo kwa ni mtu wa mlima Ian.
Kwani
Ian niko, "Oi, damn, I was not like." Unaweza finywa upeane best yako Jeff, na it has nothing to do with him, it's just pain. Kila mtu aga na hiyo pain threshold, unacheki? So the first name that comes to mind yako ndio utapeana. So kuna wase atapatiana best yake close, kuna mse atapatiana enemy wake, raya fulani amjasikizana siku mingi uko, "Ah, hii raya wacha niipeane jo." So inaenda inachukuliwa, inatochariwa kidogo, by the time iseme haikuwa isebania, ishaumizwa, unacheki? So afu makarao atareason kaa wewe, mbona alisema wewe? Na saa zingine it's just pain.
Oh, amemwekelea tu mazee na yeye akuwa.
Yeah. Iko Nini. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni LemFi, 'cause LemFi ukupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day, hiyo ni close to around 1 million shillings, ama $16,000 in one week, hiyo ni around 2 million shillings, ama $32,000 in one month, hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, LemFi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na LemFi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangua cashback. So for your first $100 transaction ukituma, utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, 'cause Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini, nacheki, simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
Usikii mazee Ong'ondo Were.
But history ya Ong'ondo, kitu moja pia funny kabisa, ama yani kitu not funny, kitu ina stand out juu yake ni story ya kumourn. And by kumourn namaanisha mourn, si ile kumon ya kitanda.
Moan.
But hii kumourn yake inanikumbusha pia kumourn ya kitanda. Na reason ni ujakani kuna kuwaga na kitu fulani ilo happen, eh? Mtu akidedi, wajaka upendaga ku depending on your status ama nini, watu kutaka kukumourn, sindio? Like waonyeshe you are a good person. So raya kama mpaka zinalia, najua, alafu utasikia raya zinasifiana zikule, "Huyu mtu tulimlia jo vile alidedi, tulilia huyo mtu."
Oh, the Wailing Souls, eh?
Yes, wailing souls. But sasa kitu nashindwa ni huyu madha jo anaitwa nani jo, Wanga. Wanga analia mpaka nashindwa jo. Mi ningekuwa hazi yake ningemuuliza, "Is there something you want to tell me?" Mecheki vile madha amekuwa akilia, like pictures zake mob ni akilia.
Tears hazija dry up.
Macheki zile pictures nimeona kutoka kwa hiyo nini, mpaka niko like mika ni hazi yake neza jam.
Unaweza jam, eh?
Sikuagi a jealous man, lakini naweza sema unalia yeye kani utanilia hivi. Yeah, like unaliaje msee? Alafu ni msee hizi rumors unataka kusema Wanga kwa anazijua.
Za kumdedisha.
Hizi rumors that huyo msee alikuwa thegi.
Ah, hizo ni, yeah, of course.
Sasa nani sio mkora hiyo pande ya watu?
Zi umsee kuna levels za ukora.
Oh yeah, of course, of course.
Hii level yake ni ngori.
Ni ngori.
Dem alidisappear 15 years ago, no trace.
Sasa Gladys Wanga alikuwa anajua story zote zenye Ubazenga.
Hizo stories ziko in the public domain.
Oh, hata yeye alikuwa anajua kama saa vile tumekaa naye hapa, hakika huu ni Wanga ama huu utakuwa Wanga. Mimi ni kwewere like wakikaa hivi anajua mimi naongea na mkora tu.
Kiaje? Si alikuwa anajua, hii raya si ilikuwa watu walikuwa nalia jo, mavideo ziko kwa hata sisi the fact hatukuwa tunajua ni kwa hatukuwa tunajua juu hiyo village, ni constituency tulikuwa
Yeah.
Ulikuwa unajua Ong'ondo Were before dedi?
tunaijua tu. Sikuwa namjua, but sasa after a dedi, si ndio hizi story zote zika come up zile za in 2019 kuna msee wase walikuwa wanalia sijui nani amepotea.
Mimi hata ni
Alafu story ya 2010 huyo dem alidisappear, doti ya Pondi ni wa 2010 wacheki.
Kuna watu wamepigwa mapanga.
So hizi story zote nani alikuwa anazijua? Lazima alikuwa amezisikia. Yeah, that's why unasikia wanasema even if he did bad things, let us not judge him that way.
Nani, yeah.
Hata niliona mpaka akina Sifuna wakisema ati Bazenga ana right of reply. Watu wangeongea wakati yenye alikuwa uhai, lakini sasa unaongea akutume sayuni, sasa unacheki inakuwa ni noma.
Yeah.
But sasa unajua kitu mbaya mazee ni hao watu, tuseme tutoke huko Ong'ondo Were kidogo, tukuje kwa Samuel Arama. Unajua Samuel Arama?
Zi.
Huyu ni MP wa Nakuru West. MP alitoanga gun last year time ya maandamano.
Amedo?
Hivi alikuwa anaambia watu majenzi msijaribu kuandamana huku Nairobi, Nakuru West, muende na huko kwingine.
Yeah.
Sasa ujue huyu wa Nakuru West yeye pia ni same thing, ni mkora kama Ong'ondo Were.
Yes.
Ametoa gun mbele ya wase, ameita voters wake wajinga, akiwaambia mimi nimekuwa MP, hii ni term ya tatu na bado nikitaka ya nne mtaniwai. Mimi hata
Yeah.
Yeah, nilisikia hiyo clip.
nimechoka, tafuteni mtu mwingine mumpatie. Si ulimcheki?
Yeah.
Akarudi akawaita maduanzi. Na ujue sasa after nilimake hiyo story jana, nikaona mtu amenikomentia ako Nakuru West, akasema Arama hata akitaka kitu atamrudisha tena. Sasa unacheki kitu tunafanyanga mimi na Jam na hawa wase wanatucheki na hata sisi wenyewe.
Yes.
Ni jua tujuangi mazee tunadai nini. Juu sasa dem alipotea 15 years ago.
Yeah.
Watu wa Kasipul wanachaguaje mtu amepoteza dem?
See, I think humans who live na the principle of nani subconsciously who live na it can never happen to me. So ifanya subconsciously, hakuna msee huamkaga asubuhi anafikiria ni za kuhappenia. That's why we mwenyewe jicheki utapata wasee wanacheza game karibu na baro, si ndio? Kwa ushaonaga zile maaccidents za gari ki lose control, unaweza cheza karibu na barabara,
Ezi.
Hata
lakini the
Hata
juzi
fact
kusimama, hata vile huu simama maybe kwa stage fulani ukingoja Uber. You don't think.
aungesimama.
inaweza kuwa penia.
Yes.
Sasa kuna wengine watano wenye hawakuwa wanathink wanaweza dedi lakini walidedi. Gedho last week kulikuwanga na accident fulani mazee.
Yeah.
Mat mbili zimefuatana zinakuja. So unajuanga vile zinakimbizana juu ya maganji time.
Yeah.
Sasa hii ya mbele imefika ikasimama. Hii ya nyuma imekuja na speed ingine mingi, ukumbuke zilikuwa zinakimbizana.
Yeah. Yeah.
Brakes hakuna. Imekuja kama imerami, gari iko mbele. Hii gari iko mbele ikagonga watu watano.
Yeah.
Gedho ilikuwa ni last week mazee.
Oh.
Hata watu watano au ni wenye mimi najua saa hii. Labda wengine walikufia mbele mazee wakiwa kwa
Alafu nakumbuka mbeleni nilikuwa nasema matatu culture lazima idedi.
Yes.
Nikisema hivyo kuna maboi watafikiria namaanisha ati watu wanafaa ku lose jobs zao. Kitu moja waga funny na life, life balance. Ukitoa unasikia ile energy is not lost, it's transferred. Tukitransfer hii energy ya matatu to something else, something else will create jobs. Najua hivyo. Like example moja nimekuwa nikimention mara mob kabisa ni first of all I think ni Zack alipatianaga example ya kitambo vile horse gari zilikaa so horse walikuwa na teta, si ndio? But mi sasa example moja nilikam kufind out ni ati sijui London ilikuwa ina get 150 million tons of feces every year, mavi ya horse, si ndio?
Oh shit.
Kuna watu walikuwa na clean hiyo mavi. Watu saizi jobs vile mavi iliisha, hao wenyewe walikufa. So we can nini, 'cause ukiniambia watu watano walikufa from matatu na hata sijui, wajua there is a problem. The fact that wewe unajua na si hatujui inamaanisha it's become so normalized that does not make headlines.
There are reports. Yes.
Hiyo inafaa ku make headlines. 5 people die last week. Mi nafanya podcast Na haikuni cross kwa path zangu zote.
Ilikuwa lini? I think ilikuwa on Thursday. On Thursday. Watu walidedi huko hivyo mazee. Gedho, ilikuwanga bana watu unajua ni ngori design yenyewe ndio hii kichwa hapa. Mikono ziko wapi? Hatujui mahali mikono ziko. Ndio zile miguu kwa like imekuja, unajua hata speed ya 70 ikikanyanga msee ni noma.
Yeah.
Tena inakuja kaa imeenda.
Na madere wako jela.
Dereva kwani ya happy?
Lakini anaweza patwa. Kama tunaweza pata wa Solidity Shongondo were, tunaweza pata kwa boda ya Isebania.
Yeah, it's through circle. Ile circle ana operate.
Lakini sasa kwani makarao hawatufanyii sisi kazi? Makarao si wako kazi ya wabunge. Umecheki kama juzi BBC documentary wataendaje kushika wasee, washafanyiwa kazi ya hawa, endeni mshike huyu na huyu ndio walishoot, lakini wanaendea wenye waleta wametengeneza huyu na huyu ndio ameshoot.
Huyu msee ni Gen Z, kwa energetic anaruka places mob. Turudi hapa kwa Ma3 jo.
Oh.
Mimi sijatoka naye kwa Ma3.
Yeah. Kwanza I think nani huyu Viola, a point of correction, I don't think she was pregnant. Eh?
Viola alikuwa pregnant?
Yes. No, hakuwa pregnant. Tulisema ni kama mjamaa alienda ku help her deliver.
Kudeliver. Yeah.
Oh.
Alikuwa na shortage of breath.
So to go back to hii Ma3 mbili zimededisha wase watano. Some Kenyans don't know this story. This is a problem. This means that we've normalized death. And apart from kunormalize death, tumekam tukafanya life ikakuwa haina value. Unacheki? And that's a very dangerous thing to do. Wase watano wakidedi. Unakumbuka ile outrage tulikuwa nayo vile msee mmoja alirushwa from, ilikuwa ni Super Metro.
Super Metro.
Me, that's the first thing that would have happened. Hizo matatu mbili ziko kwa sako gani? Hizo sako zote nje kutoka kwa barabara. Money talks. Unajua bullshit works. Money, ukinyang'anya wasee pesa, wase wataanza kubehave. Unacheki? Ase wale walidedishana saizi wanafaa kuwa kwa ndani waki await charges za vehicular manslaughter. Unacheki?
Yeah.
That's how you deal with things. Like ukienda hizi society zingine, and asijui ushaenda nchi yote majuu?
Sijui mbona ni invite.
Yeah?
Mi hata sina passport bana.
Yeah. Tafuta passport. Ukipata chance, kitu moja utanotice ni ukienda kwa hizi nchi wasiofuata sheria, unaona unashindwa kwa nini wasiofuata sheria?
Ndatafuta.
Wanafuata sheria juu hizo countries ziko na consequences. Haikuwagi ati hizi raia ni poa kutushinda. Unajua so assume hivyo. Ati ase zi ni vile ile country unajuaga nikimake mistake there are consequences. Nilicheki kuna country fulani hapo ile makarona drive Maserati jo. Cause ukipatikana na gari yako ki overspeed wanaichukua. I don't know ni country kuna msali nitaka kwa hiyo story. So unacheki makarao hiyo place kuna fala moja walichukua Benz kutoka kwake. Ni msee mdosi wa drink and driving, eh? The next time vile ali mess up ilikuwa Maserati. So hiyo police station iko na Maserati na nini jo ule msee mmoja.
Iko na
We try kuimagine hawa dosi umisbehave kwa barabara, umnyang'anye gari yake, tukama na law ya ukifanya hivi ni hivi. Lakini pia tuna make checks and balances design corruption haiwezi ingilia hapa katikati. Wasota behave. Lakini as long as there are no consequences. Wasatano walidedi, yeye anajui, mimi sijui.
Nimejua sahi.
Wacheki? Like inamaanisha kuna vitu ma death mob na jua juu yake zile hujui, because tumenormalize death.
Yeah.
Yeah.
'Cause actually ukibonga hivyo jana after I think, vile nilidrop watao, so nikachukua Uber of course pale junction ya New University way.
Yes.
Ndio ingie sasa Waiyaki Way, kulikuwa na raya nduthi, I think he had passed. But akaa amelala hapo na bike yake iko kando.
So nacheki.
So yes, looked like a hit and run.
Essentially hit and run most probably.
But kitu funny ni there was a government vehicle GK fulani ilikuwa imnafuata Prado. So I thought this was a
At a stop.
ni msee mwenye alikuwa na anapatiwa that security escort, eh? But they stopped.
Oh, they stopped, eh?
They stopped. Hata hiyo Prado ili stop. Mimi nikaambia tu dere wangu wa Uber, hey,
Tuendelee.
Tuendelee sisi.
tuendelee, tunaweza ambiwa we had something to do with it, because hiyo pia nini ya Uber, dere alireverse. Alireverse ndio akaenda, tukaanza kuangalia like, hey, msee nini
Namna gani?
Yeah.
imehappen, but we didn't see any blood, but he was totally unresponsive. But hao makara wote walishuka wakamwangalia.
Well, stop at least. Okay. That's good.
So I don't know what happened, but yeah, unajua hizi ni vitu you don't know, and I'm sure that will not make headlines.
Yes.
So,
Hii story yako tumesikia saa hii.
Mi sikusikia jo, and niko sad sana 'cause mi of course nikisikiaga hizi story wasa najuaga mu rant juu yake, 'cause mutakaga to respect human life to a certain level.
Yes, of course.
Mu admire wase wengi wenyu wale wana believe kuna life ingine after hii. Mi najua kuna life moja tu.
Mi pia si believe life after death.
So the fact kuna hii life moja, na feeling like for us to rob someone life moja 'cause tuna compete kwenda kuchukua an extra passenger. Una understand? 'Cause kitu moja ile nimekam kunotice na kuoverspeed. Unaweza drive, eh?
Vizuri, eh.
Ushai pitwa na msee amekupita kioverspeed, alafu kaenda ukampata pale mbele baadaye, inakuonyeshaga nini? Overspeeding, hakuna kitu mtu save. Mtu save very little time ukioverspeed, na umerisk life yako, umerisk life ya everyone else on the road, alafu umenipita na mbio ingine, alafu tunaenda tunapatana pale mbele kwa jam, unashindwa ulikuwa unadu nini.
Watu wananga haraka. So unajua hizi ma accidents kwanza zinakuanga tu za upuzi. Saa hizi mwafu wewe uko kwa highway, alafu mimi nakuja kuingia sasa kwa highway, alafu wewe hutaki kunipea njia niingie juu uko na haraka, alafu tunagongana, tunakaa hapo 3 hours.
Yeah.
Sasa huyu jamaa alikuwa na haraka ya kwenda wapi? Na ndio huyo mmegongana, mmekaa hapo nyi wote mpaka hataki usongeshe gari, ipigwe picha, polisi ya kam. Mambo ya life mwafu, ukiniuliza ntasema Kenya mazee, mimi na shooting stories za kudedi daily. Unasikia oh, bwana ameua bibi, mtoto ameua baba. Na unajua kwanza za huko hivyo western vile zikuanga funny, eh? Unasikianga huyu ameua huyu juu ya chakula, huyu ameua huyu juu ya handkerchief, huyu ameua, like ukitafuta ile reason inakuanga ni kadogo. So sisi wenyewe.
Hiyo funny enough, hiyo ya ni wacha na kuinterrupt kidogo, but hiyo ya kudedishana juu ya chakula, mu blame politicians, 'cause politicians ndo wameturudisha back to animals where we even worry about food. Najua as humans hatufai kuworry juu ya food. Nachekiki like unapataga hizi ma developed countries zinakuwaga na vitu zinaitwa food banks. Place kama Italy kuna law fulani that if you can, it can be proven that you are hungry, sindio, and you could not afford food, ukienda kwa restaurant, reasonable restaurant, hizi ma high end ama nini, sijui kama hizo high end pia ziko, but ukienda kwa a reasonable restaurant na udishi na usilipe, hauwezi pelekwa jela, hauwezi nini, 'cause you ate to survive.
An eatery or something. Yeah.
Unacheki? So the fact that wasa wanadedishana western juu ya chakula, wanadedishana juu ya poverty, 'cause pia ili happen hata Rift Valley. I think hiyo tulireport, I think they're around the same time ile ilikuwa ni mabrothers wawili walidedishana, alafu pia I think kuna Buddha na nini, hiyo ilikuwa ni poverty. But endelea.
Unacheki huko hivyo pande ya TZ, ndio uone tu ni vitu za upuzi.
Yeah.
Kuna mzae fulani ako 82 aliua mtoi wake mwenye ako 42 sababu alipata kama amevaa jacket yake, na amemwambianga, niko pande za Kilimanjaro region, alimwambianga mara mingi usivae jacket, usivae jacket, akamzika, akamuua, akamzika.
Yeah.
Sasa hadi sister ya huyu boy, sasa mtoto wa huyu si wameua boy na boy ako na sister, then sa mzae.
Yes.
So sister akirudi home jioni anashangaa, kwani bro yangu ako wapi? Mzae anamwambia alienda kupigwa place fulani akiiba, nikasema badala ya kumpeleka mochari na eventually tutamzika, nimzike tu. Unacheki?
Oh, eh.
Sasa wakati new dem alipatiwa hiyo story, si unacheki hiyo story ikai kama story unaweza amini.
Yes.
Akapigia ma village elder na ma village chief kuwauliza zile za bana huku kunaendaje mazee, na wana brother yangu kwani alikuwa anaiba wapi? Ndio wakakuja wakaexhume mwili, akaishia hivyo. So kama mtu mzae ako 82, 82 si ni mtu anakaribia kuuma pamba ama unacheki, anaweza ua mtu mwenye ako 42 na mwenye anaanza maisha na ni mtoto wake kwanza, hata si wa wenyewe.
Yes.
Sisi wenyewe tuna disregard life sana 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 sana.
Yes.
Juu unacheki ukiangalia hata kama hiyo uppercut ifixiwe irudi Kanairo, watu wataendelea kuipanda.
Yeah.
Kuna place fulani na huko ma place naishi, kuna building fulani ili sink. Kama sasa vile building imesimama, lakini mwenye alikuja kuchimba hapa kando aliguza foundation ya hii ikasink.
Yeah, ina sink. Eh.
Unajua hiyo place walikuja, kuna kitu ma engineers wanaitanga underpinning. Walikuja wakafanyia building underpinning, ikasimama, ikarepaintiwa, na saizi vile tunabonga iko na wase wanaishi ndani.
Oh, ni watu wajipendi.
Si unacheki? So sisi wenyewe ni kama hatuna haja na life yetu, si ndio?
Yeah. Waga tume nini, but tukigo back to history ya Ong'ondo, 'cause unajua tumetoka kwa Ong'ondo jo, tulikuwa tunasema tuko na Gen Z, leo tunaruka.
Oh, naruka ruka.
So kulikuwa na history bado ilikuwa inatoka hizo side za Homa Bay, ilikuwa ni Deputy Governor Joseph Oyugi survives assassination attempt after his vehicle was shot at by unknown assailants in Kasipul constituency.
Hii place ni dangerous aje jo. Hii place ni zile ni Southside Chicago jo. Unajua zile zinaitwanga Chiraq.
Yeah, you can.
So Kasipul anafaa kukame up na nini jo?
Oh, Shaita.
Nilicheki.
Yeah jo.
Oh, inakuwa Chiraq sasa.
Yeah, hii au sasa hii Kasipul wanaweza cheza nayo aje jo?
But ever since Mwafu niambia about you felt unsafe in Kisumu,
In Kisumu, yes.
I've been hearing a lot of cases. Kuna area ingine sijui inaitwa sijui Nyamasaria, Nyabunga or something.
Nyamasaria.
Is it something of like that? Ama
Place yetu Nyabondo, Nyabondo inakuwaga pretty safe kiasi, but still not that safe, 'cause pia usisahau kuna MP wetu anaitwa Aduma.
Abunga or something, Abunga or something.
I think ni former MP. Unajua Makato Rustlers waliendaga kwa keja yake na walikuwa wanatry kuchukua vitu zake, walichoma madhake. Yeah. So hizo area za Ujaka, but hiyo sasa ilikuwa juu ya cattle rustling. Na cattle rustling.
No, I have a nini, kuna jamaa fulani alikuwa niambia Siaya, the brother lives somewhere in Siaya.
Yes.
I don't know which specific part, eh. Na 6 ikifika kama wanachapa story jo. Anaanzanga kupanic.
Eh.
Yeah.
Kwani Kanairo tuko na security mingi kuliko hizo mapande?
No, ever since I had Robo, after Rwenan Cat,
Ocha za Ujakani zinakuwaga serious.
Eh.
Robo ali offer kutu drop mimi, wife, na mabeshte wake.
Yeah.
So tuko hizo area za mtaa, ako like zile vitu naona hapa zinanikumbusha time fulani nilikuwa Gitaru. Naona watu wanatembea saa 2. Ati area yetu huwezi kufanya kitu kama hiyo.
Eh.
Ati just walking, strolling.
Usa ni roba na bonga Ujakani?
Sa Robo ananiambia sasa side yao.
Yeah. Okay.
But I don't know, but ile theory niko nayo ni wali adopt the goon mentality ya hapa tao.
Yes.
So wakapeleka, wakaenda kuinstill that mob whatever due to push to control their crowds. And now the fact that hakuna nini, kuna broad based government, ama goons wanafanyanga nini? Si hawako mboka, si waliamua tu ni kucreate chaos.
Yeah.
Yeah, so I think this is what over time now imelead to, yeah, it's coming home to roost.
Chicken coming home to roost. Yeah, tumekuwa tukinini sana, but tukitoka kwa hizo stori za Ong'ondo, yeah.
Ah, ni sawa, ni sawa. Nilikuwa nataka kuturudi tu hapo.
Yeah.
Kuna huyu Aroko. Aroko nimecheki ni politician mwingine wa pande ya Kasipul.
Yeah, yamerushwa ndani before.
Aroko akiingizangwa ndani alisema whatever is happening in Kasipul, in Homa Bay is not politics, ni thuggery.
Yes.
Alisema hiyo mtaa ni thuggery.
Tagari.
Na unajua sasa kwanza Aroko alisema mwenye anawalipa ni Gladys Wanga. Alisema wanalipwa na pesa ya county government, si bosi ni Wanga.
Oh, okay. Okay, ina 'cause Ewanga jo ni mamwana kimoni yani.
Niko na machozi za Wanga
So Wanga mi hata
towards Ong'ondo.
Wanga mi hata nikimcheki,
Nasikia hiyo?
Eh?
Nilisikia kimon mpaka nikashindwa ama shaimon. Okay.
Ong'ondo
Ashaimon before.
Yeah.
okay, nikicheki Wanga akilia, mi nilikuwa nasema unacheki hata kuna cameraman wa Citizen, nikicheki hiyo story sasa, hiyo day wameenda Lee ama walienda wapi usiku Lee?
Zi ilikuwa hapa Nairobi Hosi.
Oh, Nairobi Hospital wa Kibonga.
Yes.
Cameraman alizoom kwa Gladys Wanga kama dakika 3. Wacheki. Gladys Wanga kulingana na mimi anaweza jibu maswali kidogo tu. Niliona wewe unasema ako poa.
'Cause alikuwa affected na hiyo death to design ingine, ama as a married man kuna vile siwezi taka wife wangu akuwe affected na death ya raya ingine hivyo.
Hiyo ni kipindi.
Hata ikuwe musician ati oh, sijui, 50 Cent ametandikwa risasi 9, niko acha ujinga jo, unalia nini eh?
Kama hapo ni public, kama public ana behave hivyo, cause unajua kuwa mbele ya umati and you are leader, you try and control emotions. Eh?
Yeah.
Kijani I think hata adishi.
Mimi sasa nitakwambia Kejani anadishi. Analia tu mbele ya Kamenje.
Azi ile raya, sikiza, huu msee yuko so much, yuko so hated that unajua unawezalia msee anapendwa, 'cause msee anapendwa ukimlia inakuwa ni ya points.
Wala.
Nachikawa vile ule buda alidedi anaitwa Ogola. Ogola vile alidedi, nani angelia, Wanga angelia hivyo, hatunge feel any type of way, unajua, 'cause Ogola hatukuwa tunamjua hivyo, but we thought he was a good dude, si ndio? But ukilia msee fulani ule wa familia doti inasema like sister yetu alipotea 15 years ago, hatujaiona. Alafu apart from sister yake kulikuwa na, I think, one of wife wa hii raya mwingine pia ashai disappear.
Haijaijulikana alienda wapi. Yeah. Hii raia ilikuwaga ni a serial disappearer. Yeah. The person who makes people disappear, disappearer.
Disappear.
Unacheza nini? So hii ni raya.
Sasa yeye ndiye amewakuta.
Yeah, haikuwa ati ni mse, si mse wa kulia hivyo in public. That's why nafikiria oh mother ana majibu ya kujibu kwa family table ya dinner.
Yes. Yes.
Yeah.
Mimi hata kijibingi kwa dina Wanga hata police station wamuite aseme kitu. Hiyo mimi naona Wanga akiwa amejificha ako poa, akiingia mbele ya kamera kipindi, akirudi mtaani kama whatever is happening in Homa Bay is not politics, ni dhagari na endi anawalipa. Turuke kwa story yako ingine.
Yeah.
Wanga nimekula moto na yeye mbaya. Wanga anajua mambo.
Yeah, no, understand. Because according to Mimi, if you're running a county, you're like the president of that county. So that means that everything that happens in that county ni wewe. If the deputy governor can be shot at, it means you can be shot at.
Hey.
Sindio? And it means that it's within your own self-interest to make sure that that bullshit stops.
Yes.
Sindio?
Deputy governor Mwafu. Unajua unafaa kuangalia nani ndio anaweza benefit akidedi ni nani?
Yeah, hapa ni tricky. Deputy governor, cause normally waga deputy governor who benefit from demise ya governor, but governor could benefit from demise ya deputy governor.
Kujua enemy ni nani?
Deputy governor ni kama deputy president, inakuwaga more of a flower girl job. Acheki ile design. That's why tulikuwa very surprised that a flower girl by the name of William Samoei Ruto ended up being president, because normally inakuwaga the most thankless job. Mudavadi ashaikuwa vice president, wewe unakumbuka? Kalonzo ashaikuwa vice president, unakumbuka? Acheki, the only vice president wase wengi hukumbuka, because to a certain level he was larger than life, ni Saitoti. Otherwise a lot of vice presidents huwaga tumewasahau. Deputy President Ruto tutamkumbuka. Rigathi Gachagua tunamjua.
Kuna raha ingine inaitwa Moody Awori, unamjua?
Yes.
Moody Awori najua tu nizo mabasi za prison zitangwa Moody Awori. Juu
Ilikuwa
Yeah, ndio
yake.
buda fulani, ilikuwa buda fulani.
cause alikuwaga nini? Alikuwaga vice president na pia tena ulikuwa unapewa nini? Cheo fulani ministry. Sasa alikuwaga ni home affairs.
Yes.
I think so. Kulikuwa na home affairs kitu kama hiyo. Yes.
Yeah.
So yeye alikuwaga vice president time ya Moi after kijana wa Malo.
Oh, Moody Awori. But mwafu unacheki unasema ati magavana ndio wana benefit, madeputy governor ndio wanaweza benefit juu ya promotion. Uko pande ya Siaya unajua wana deputy governor. Deputy governor wa Siaya.
Sinule Raila ilichujwa juu ya kiti. Oh, ilichujwa na Orengo. Hii Raila ilichujwa juu ilikuwa imenunua sijui kiti ya pesa ngapi. Enyewe.
Unajua hakuna kiti. Mimi nikiangalia governor na benefit aje deputy governor akienda, ni for example wewe ni governor na mimi nakusumbua.
Yes.
Wanataka kujiallocate ya 10 million na mimi nakwambia tufanye kazi. Si unanituma tu either niende mtaa ama Sayuni.
Yeah. But hii ni too soon. Hii ni too soon kutoka kwa nini? Hii I think ni yo say wame create such a dangerous environment huko that it's a war zone.
Aya,
It's more of a war zone huko. Hii azizi, because unajua pia lazima kitu yote tuweke allegedly, eh? So siwezi hapo, siwezi mconnect na hiyo.
Nani alleged?
Hiyo na feel ni more of just Homa Bay.
Aya.
It's not a good place. Mimi mwenyewe vile mubonga Jongondo Were hapa, I think ni shambia hii, siwezi enda hiyo area. Nacheki, and just for talking about it.
Okasipul.
Because wajaka waga na kuna that warrior mentality, but so misuse. Mpaka kuna time ingine muje ukigi nasema the foreskin misleads the mind. Naisemaga kama mjaka, because nishonaga wajaka wakidu vitu zingine. Like hizi raya ni, yes they are brave, but watadu kitu stupid mpaka ushindwe like hii umanga uko nayo, you can channel it to something better. Nacheki, usichannel to politician amekulipa so mbili unaenda kupiga msana kufaitia. Wachiki wao wajaka wagana hiyo. Like unamlipa so mbili anaenda kupiga msee angemsaidia yeye mwenyewe. Bala ikue mimi siogopi, wewe huogopi, hu politician anatuibia, wacha huyu ndio tumuogopeshe ndio change life yetu. Hawezi fanya hivyo.
Unacheki.
Au ni so
You got unajua hata umefanya ni Google nini count, nini constituencies zenye ziko Homa Bay. Kasipul, Karachuonyo, Kasipul now, kuna Kasipul Kabondo and now Kasipul.
Yes.
Kuna Ndhiwa, kuna Rangwe constituency, Suba North, Suba South. Ni mob.
Na huko kote kuna watu sasa.
Yeah.
Bana, Kenya ni bigi jo wa.
Yeah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So niko kuna ni Ndhiwa.
Ndhiwa. Ndhiwa. Na Rangwe.
Nimesema Ndhiwa. Rangwe. Kuna Rangwe zu.
So hiyo place, huo mother, 'cause Kisumu pia inasemekana ni very dangerous, eh? Kisumu huwezi tembea usiku, kuna a certain level of crime. So kuna study pia inafaa kufanywa nini imefanya Luo counties zikakuwa that dangerous.
Yes.
Nacheki zimekam zikakuwa dangerous to a certain level where I feel safer in Nairobi than Ocha. Mostly nilikuwa na feeling safer in Ocha than Nairobi. Unacheki, ningekuwa place kaa Kisumu ningefeel like, hey, watu wangu niko hapa, 'cause for a very long time ilikuwaga basi hata ikifika saa 7 usiku place kaa Kisumu unatembea tu ukienda place unaenda kutafuta ma3.
Yeah.
But saizi utauliza raia nashuka naenda wapi, unacheki, 'cause that's how dangerous Kisumu has become. Alafu apart from Kisumu ni Homa Bay, alafu Siaya sijasikia, but niko sure pia Siaya iko that same dangerous.
Sisi yani nilikwambia hiyo kuna area zingine shops past 7.
So lazima ijulikane. Yeah.
Hey.
Lazima ufunge.
Na 7 ndio masaa ya kazi, ndio mimi nimetoka job, nataka ninunue kitu, ndanunua saa ngapi? Nikuje kesho.
Ni nakwambia, but si hawajui kurun counties, 'cause pia lazima ujue if you're a county governor, you're like the president of that county, so it's up to you to make sure that it's as safe as possible.
Okay, so unacheki ulikuwa umeongea story ya now that tunaongelelea Wajaka. Unajua mimi hata sipendi kuongelelea hawa ni Wajaka, hawa ni Wasapere, hawa ni, but tuko hivyo.
Sasa ni reality bado, unajua ni reality ya as long as hauiangalii from their lesser human beings, you can talk about people.
Aya, so hapo kwa Wajaka mimi nakwanga nimejam na Wajaka, na mimi hata naambianga tu God, siku yenye Rao atadedi, now that eventually ita happen, tusiwahi kiongozi mwingine mwenye watu watakufia hivyo.
Yeah. Yes.
Like kabisa.
Yes.
So unajua kuna msee anaweza, mi hata na making video za Rao nikijaribu ile kuambia wasee Rao ni politician tu, msee ananitishia ananiambia tusipatane na wewe.
Yeah. Yeah.
Kama ile siku yenye juzi, ile siku yenye Salasya alipigwa, kuna video nilimake, ningetembea Kisumu bana wangenimaliza. Bana nilikuwa na cheki tu rage yao comment section juu ya baba. Macheki. So mi Wajaka nakwanga nimejam na wao juu wanapenda baba to death. Yani unachiki kama kuna wasapere wenye unaweza waambia Gachagua ni mtiaji na watakusikiza wakae.
Yes, yes, yes.
Lakini Wajaka ukianza tu kusema Raila ni mbaya, hauwezi nini. So iki kama
Hapo nitasema wengi wao hawaja heal from 2007. Acheki ile like ilikuwa chance yetu ya kupata president tukanyang'anywa, so wana need ku heal from that. Alafu sasa shida ya Kenya ni I don't know how I can put it, but raia mob hazija heal from that, so mu understandigi. But sasa uzuri ndio saizi sasa wase wameanza kudiscuss hiyo story ya ubuda atakumbukwa aje akisha dedi, na atakumbukwa from hiyo perspective ya these people believed so much in you but you betrayed them. Amewa betray, but au wenyewe wanawage amewa betray, because I think wanaangalia the bigger picture ya the country imetu betray.
Mbaya.
Sijui ina make sense. Okay. Yeah, but yeah, so kuna hiyo.
Reason, okay, tukirudi kwa baba tukimalizia, unaona kama saizi vile unasema amebetray watu, alafu akirudi saidia watu tena, now that hao watu wake sasa wenye wanasema amewabetray, akirudi si wanamchukua tu na mikono zote mbili, wanasema ako poa.
Yes, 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 yes.
So I think Kenya tusiwaipata politician mwingine mwenye watu wanapenda kama Rao.
Yeah.
Ikuange tu kama Ruto, tunaweza ongea mbaya kumhusu na hakuna mtu mwenye atakuja kutupiga.
I think itakuwa hard kupata politician mwingine kama huyo juu saizi kuna information. The more watu wako na information, inasemekana ati liking a politician is like believing a stripper likes you. Najua hiyo design, ama ni adoring a politician is like believing a stripper likes you. So Raila ali exist kwa time hakukuwa na information, and during that time ama alianza kurise during that time. So during that time it was easy kumanipulate wasi. Saizi there's so much information that also the information is working against us, because we have so much to process that in the process we end up processing the information the wrong way.
But I think hapo kwa information naweza dispute kidogo, sababu unacheki saizi unapata mtu ako miaka 20 alafu anakwambia anapenda Rao kabisa.
Nacheki. Yes.
Sasa unashangaa huyu jamaa ako exposed, anajua kila kitu.
Yeah, mtu kwa 20.
Huh?
Maybe wewe ni juu ya budake, but mtu kwa 20 ni hard sana upate anampenda tu hivyo kama
Oh, kuna hata mwingine sijui ni mbiga hapa hapa, I think aitangwa Ahmed Omondi, au kwa comment section yangu.
yes.
Huyo jamaa anasema ako mpaka unajua mimi kwanza before hata siwa replyingi, lakini nikiona mtu amecomment upuzi nataka niende tu nifungue profile yake niangalie hii upuzi tu imetoka wapi.
Umcheke.
Kama ni inborn.
Unapata mtu ni kijana mdogo mdogo, mtu ako 22 anaanza kukwambia tusiongelelee mbaya kuhusu Raila. Raila yeye mwenyewe amemfanyia nini? Raila hata anakurada. Hata hii podcast pengine hatacheki.
Yeah.
Yeah.
Unaona?
Ah, hii ataona, of course.
Atacheki juu tumemnini.
Hiyo uona.
Nilicheki ulikuanga na mtoi wake mazee.
Yeah, nani huyo dem ni cool.
Unaweza niorganizia?
Ni vile ni punk, ni punk kabisa, ni babi.
Unaweza niorganizia?
Hey, huyo dem kwanzia tuongee hizo time unafikiria hajai reply hata message yangu yote.
Oh.
'Cause hiyo time nilikuwa na boy fulani anaitwa Philip Ogola. So after Philip, I think tuliongeaga once. Unaongelea tulikuwa tunaongea na assistant wake ati akuje. I think tukagotea na ile place tulikuwa tumeenda kwa launch ya Octopizzo. So dem mwenyewe it's a very, she's cool. Like as a human yuko very cool, but I think maybe pia kwao kuzule ni budao na vile watu utandikaga budao, so wako na certain level of wacheki
Na
Yes, of course.
like kukeep watu at a distance.
Kuna ka
So
Inaeleweka, inaeleweka.
gatekeeping kiasi hapo.
yeah, kuna hiyo nini, but after hiyo nini hatujai deal hivo. So yeah, but so tukimalizia, acha tumalizia na hii story.
Oh.
Ilikuwa ni breaking news: former DP Rigathi Gachagua officially quits UDA after notifying the party secretary general.
Oh.
Ila iko imequit.
Tumalizana ame quit. Alafu kitu moja ilinibamba ni K24 waliandika "shocking news".
Sasa ndio ana quit.
Shocking news.
Unacheki huyu si ameshokika, wewe si umeshokika. Ni shocking juu.
Hawakusema shocking news, ilikuwa in a shocking move. Yes.
Oh, ina.
Nani quits in a shocking move. I'm like, oh, it's not a shocking.
Now you've stayed is welcome there. So the fact that I thought nini?
Hata mi nilikuwa nafikia kwa amequit, ameandika leo.
Yeah.
Unacheki.
Oh.
And I think ameandika 'cause saizi ashajua that he can impeachment yake ishaisha.
Appeal. Yeah.
So saizi, 'cause legally saizi he's still the deputy president, unajua hivyo? Legally. And apart from him being the deputy president, he can still run for an election 'cause ile proceedings ili happen without him getting his day in court. Yes.
Unacheki ndio Gachagua atoke leo, mi hata sijashtuka, niko zile. Unacheki mse kama akina Wamalwa na akina Kalonzo. Juzi wa Kalonzo ameandika barua akasema hao ndio opposition. Si unajua walikuwa Azimio. Alafu Rawa akatoka akaenda huko. Like yani hiyo coalition ya Azimio mimi siwezi shtuka nikisikia mpaka leo haijafungwa yani. Yani iko tu, tuko Azimio ni kibanda yetu iko pale. Lakini saizi kwanza Ruto must go. So anything ikikuja ku happen kama saa Gachagua after hizo siku zote akiongea alikuwa anafanya nini UDA?
Asi alikuwa tu hapo, alikuwa na fight the bigger fight. Okay, but ilikuwa it was an interesting thing, eh? Kitu moja ilinibamba ni Israel ilikaa chini na ikaandikia secretary general mpaka ikasign, alafu ikatuma jo. Alafu ilikuwa like ni, by a copy of this letter you've been notified that I officially resigned from the UDA party with immediate effect.
Uh-huh.
I've made this decision in the knowledge of ideals of the party we believed in, and so were millions of Kenyans, but now has turned out as the most, unajua, like alafu akasign jo Gachagua, jo Gachagua. Yeah, so Gachagua ame resign.
Okay.
So
Alafu kitu linibamba ni address ni vile aliandika the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua EGH. Alafu akaandika to the secretary general UDA, Hustler Plaza, Ngong Road.
So unajua ndio andike hii statement leo, alisema jana
Hustler.
Yeah.
ata launch chama hii wiki. Ulicheck hiyo story?
Yeah.
Ata launch chama hii wiki.
Because alikuwa anajua hiyo impeachment yake, kwa saizi nasikia ati ni Ruto amechapa political move fulani hapo anatry kucheza chess na hiyo story.
Ruto anataka kumrudisha.
Yeah.
Oh, yeah, like Aita, it will hold no water.
But
2002 kulikuwa na wasapere wawili.
Yeah, but wacha tu apologize.
Yeah.
By the time tuna shoot hii show na Jemo hapa tulikuwa tumetoka ni
Nanyuki.
Nanyuki.
Nanyuki, tukafika masaa 9. Kurudi hivi tulikuwa na so many things to do. Mi na Mr. Ian tunatry kustudy kuwa camera specialist. Kwanza wewe ndio mse wa kwanza kushutiwa na kamera hapa.
Yeah.
Na kamera.
Si tunakuanga, si
Niwaambie brand.
Yeah.
ni watu wa simu jo. So smile at the camera.
You're the first person.
Wagwan, wagwan.
Ndio mse umenini.
Unajua mi nauzanga nini?
So kama una quality difference mtuambie, kama mjaona mimi na Ian tunaenda kulia kwa choo.
Yeah. You're still working on it.
Yeah, but we are still working on it, we'll make it better.
Yeah.
But wewe ndio mse wa kwanza ku kamera jo. Mpaka tukabadilisha battery kama mse wa CTA.
Kamera.
Yeah jo. Yeah, so kama tu anashindwa kwa nini conversation ni juu tuko tunabadilisha battery jo.
Asanti mazee.
Yeah, but big up. I think hii conversation tuna need kuendelea maybe, but yeah. So wasanii za kupataje?
Wase wanaweza nipata niko platforms zote. Hapa hivi YouTube mazee ndio sana sana. Wewe uliniambia ulikuwa 4K kitambo.
Yeah. Mtu akumbukagi hizi vitu like
Mi sa ndio niko 4334 subscribers.
yeah, damn.
Eh.
Una count mpaka msa wa 35 unafanya na kuwa nervous.
Unajua mimi sasa napigianga show wa each mtu moja mmoja, so hata
Mm.
Yes.
wakiongezeka waende 7 ndajua wameongezeka watatu. Nakuanga na wastadi hivyo.
Yeah.
But I think ni juu ina grow pole pole, so ikitoka 34 iende 35 uta notice aya kuna mtu aliongezeka. But wasee mkuje hiyo pande ingine jo.
Mm.
TikTok ni wasa ngapi?
TikTok niko na 160, sema 160, 160, 163.
Yeah, okay.
163K, yeah.
Yeah, hiyo ni poa, hiyo ni poa. Na hiyo yote sime come from consistency, yeah?
From consistency kutoka Jan, sidhani sasa apart from leo na ni juu tuna nini, sidhani kuna day nimepiga less than tuseme 8 videos daily daily kutoka Jan vile date 1. So ni consistency tu, hakuna kitu ingine.
Hiyo ndio ilikuwa New Year resolution ama?
Sasa hii resolution ya kuzipiganga si ati ni hivyo, ni juu nimeitafuta sana. Sasa ile wakati yenye nimeipata sitaki God aone kama anacheza nayo aichukue, like nasema space. So the moment nilipiga video na nikajua sawa anaweza nisikiza, so ni kuzileta tu. Ni consistency tu. Hii mwaka ina do poa.
Okay, yeah, ni muhimu. Josue, kama kawaida vile tusemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Yeah.
Iko nini?
Iko nini.